Hii ni dawa ya bawasiri. Bawasiri ima iwe ya ndani au ya nje, hii dawa inatibu vizuri sana na kwa muda mfupi, iwe inatoa damu au ni uvimbe tu katika njia ya utumbo, hiyo bawasiri inatibika, au mgoro wanasema watu wengine. Lakini pia tuna dawa nyingine. Hii ni kwa ajili ya nguvu za kiume. Hii dawa hii ni kwa ajili ya nguvu za kiume. Lakini mtu inawezekana nguvu za kiume amefanywaje? Watu wengine wanakuwa wamewezwa au wametenzwa nguvu za kiume zile, akiwa ndani katika ndoa yake anaimudu vizuri, lakini akitoka nje hana uwezo. Lakini pia inawezekana kwamba akiwa ndani anakwenda vizuri au akiwa nje anakuwa vizuri, lakini akienda kwenye ndoa yake anashindwa kuhimili hilo tendo. Hii dawa inaenda kumtibu kabisa kabisa. Lakini watu wengine wanakuwa na shida ya kwamba msuli wake kwa nguvu hizo hizo za kiume yeye anakuwa ameshindwa kabisa. Hii inaitwa luchabiko. Luchabiko kwa Kihehe ina maana ni jimai. Kwa hii dawa inaenda kumsaidia mtu ambaye ameishiwa msuli wake hauna nguvu. Hii dawa inakwenda kumfanyia vizuri sana. Lakini hii hapa na pia ni dawa ya nguvu za kiume, lakini hii ni kwa ajili ya yule kijana ambaye alijichua, nguvu zake za kiume zimemuishia kwa sababu uume wake unakuwa hauna ule msuli, hauna nguvu. Huyu anashindwa hata kuoa. Sasa huyu tunatumia dawa hii kuweza kumtibu. Hii inaitwa luchabiko ya aina yake. Pia na mwenye kisukari na pia huwa anaishiwa nguvu za kiume, na pia anatumia dawa hii atakwenda kupona haraka kabisa. Lakini tunayo pia dawa hii kwa ajili ya ngozi na nywele. Hii dawa inaitwa Islam Miracle. Hii ni dawa ambayo miwasho itatoka, ngozi anatibika kwa dawa hii. Unaona tunazo nyingi, hiyo ndo product yetu. Hii ni kwa ajili ya fibroid. Hii kwa ajili ya uvimbe wa kina mama, uvimbe katika kizazi. Hii dawa inaenda kumtibu haraka kabisa, anapona. Si kwa ajili ya kupunguza maumivu, hii ni kwa ajili ya kuponya fibroid. Watu wengi wamekuwa hawashiki mimba, hawapati uzazi, wanakwenda hospitalini, wanapimwa, wanaambiwa kwamba wana ugonjwa wa PID, maambukizi katika njia ya uzazi. Basi akitumia hii dawa anaenda kupona na kisha atapata uzao. Si hivyo tu, anapotumia hii, na kwa sababu alikuwa anasumbuka na uzazi, huwa tunampa na dawa nyingine inaitwa Luholelo. Luholelo hii ni kwa ajili ya uzazi, imeandaliwa vizuri na kituo chetu cha tiba asili cha Islam Herbs Medicine and Clinic Center kwa ajili ya uzazi. Hii Luholelo inafanya kazi vizuri sana. Hii ni kwa ajili ya ngiri za aina zote. Liunji tumetengeneza kwa ajili ya enia, akina baba na akina mama. Hii inafanya kazi vizuri, lakini pia ndo dawa ya UTI. Inatibu vizuri kabisa hii. Hii inaitwa Lugorofu kwa sababu inanyosha magonjwa yote ya zinaa. Hii ni dawa nzuri kabisa kwa ajili ya maradhi ya kaswende, kisonono, kichocho. Hii ni kwa ajili ya tezi dume, na tezi dume ni uvimbe. Tunazo dawa nzuri nyingi nyingi kwa ajili ya tezi dume. Yawezekana mtu alizaa mara moja Kisha zaa mara moja, basi inaonekana yeye hapati tena uzao. Tuna dawa nyingine inaitwa mbeleko kwa ajili ya watu wa namna hiyo, nao pia wanapata uzao toro, wanaendelea kuzaa. Royal Juice hii ni kwa ajili ya kupunguza kitambi kwa kina mama. Hii inatoa cholesterol kwenye mishipa, inatibu vizuri kabisa hii Royal Juice na kwa haraka kabisa. Kina baba, akina mama, hii inaitwa Javan. Hii nayo pia ipo kwenye kituo chetu kwa ajili ya vitambi. Lakini hao wenye vitambi ndio wale asilimia kubwa unasikia kwamba sina nguvu za kiume, kumbe ni mishipa yao imeziba kutokana na mafuta kuwa mengi. Mimi ni mwandaaji wa madawa na ni mchimba madawa pia. Tunayo madawa mengi mengi kwa majina yetu ya kiasili. Tunao mlipu, tunao mmelemele, tunayo mpapatiko, tunayo mvuto, tunao mbarikiwa, tunao kizabuni, tunao mkanda chuma, tunao mvumo, tunao mkilika, tunao mpendwa, tunayo kasera, tunayo mwinula, tunao msofu, tunao mkundekunde, tunao mjafari, tuna kivumbasi, tuna mkaratusi. Kwa hiyo ikumbuke kwamba kituo cha Islam Herbs Medicines and Clinic Center ni kituo bora kabisa, na kwa sababu sisi tumekuwa miamba kwa muda mrefu katika kutibu magonjwa mbalimbali yaliyoshindikana, tuliamua kuweka chuo kwa ajili ya kuandaa waganga wa tiba asili ili tuweze kuacha urithi kama mimi nilivyoachiwa. Kwa hiyo tuna kituo, tuna chuo pia cha kufundisha waganga wa tiba asili. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tunao wanafunzi zaidi ya 27 ambao wametoka mikoa mbalimbali, wamekuja kujifunza namna bora ya kuandaa dawa, yani kuutambua mmea, namna ya kuchimba, namna ya kuiandaa ile dawa ili iwe dawa. Maana kuna kujua mmea ni kitu kingine, lakini pia kujua harufu ya mmea wenyewe ili hata ukipelekewa dawa nyingine unagundua kwamba hii dawa sio yenyewe. Kwa hiyo tuna wanafunzi wanakuja kujifunza kutoka sehemu mbalimbali katika mikoa mbalimbali na pia katika familia mbalimbali. Wameona ni bora wakae kutunza hizi dawa, wamekuja kujifunza. Tunao wanafunzi 27.